Mtazamaji wa PMTV, karibu sana, na leo tumebarikiwa hapa studio kutembelewa na mgeni ambaye ni mkubwa, na unajua kabisa PMTV sisi tupo kwa ajili ya wakubwa, na leo tumetembelewa na kaka mkubwa hapa studio, naye piga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Ayubu Mgando. Nisikuchoshe sana kwa kukusubirisha kujua nani ambaye yuko nasi hapa studio leo. Niko na kaka mkubwa GNAKO kutoka Weusi, na amenibariki leo mdogo wake hapa kuweza kufahamu mawili matatu. Unajua nchi sasa hivi imegawanyika katika pande mbili, Simba Yanga, na wao wapo viwanjani siku ya leo na siku ya kesho ambapo Yanga watakuwa wanakipiga dhidi ya TP Mazembe. Brother, mambo vipi?
Salama, lakini hatujagawanyika kama nchi. Sisi tunawasapoti wote bana, tunasapoti Simba leo, lakini vile vile tunasapoti Yanga kesho.
Naam, umewataja Yanga vizuri, umewazungumzia Simba vizuri. Mtazamaji anataka kufahamu wewe upande gani?
Mimi nipo Yanga, da Young African, mwananchi kabisa, kindakindaki, lia lia.
Mwananchi. Mwananchi bwana, game yenu ya kwanza nafikiri uliangalia ile ugenini. Pigwa chuma mbili.
Tulipoteza, lakini magoli yote I think ukijaribu kuangalia tulipoteza magoli ambayo ya kimchezo, sio magoli ambayo unaweza kusema labda kwa kuna vitu vya kizembe vimefanyika, ni magoli ya kimchezo.
Na kesho mnakutana na TP Mazembe. Bonge la mechi. Haizungumziaje mechi hii?
Bonge la mechi. Of course TP Mazembe timu nzuri, lakini hamasa imekuwa kubwa, na hamasa ikiwa kwa mashabiki obviously inahamia kwa wachezaji, definitely mpaka kwa kocha, na kocha anakuwa anajua ni nini wananchi wanakitaka. Kwa hiyo kesho tuna game ngumu, lakini inaweza ikawa ni game yetu bora sana kesho.
Tunaliona pengo la Fei kokote pale kwenye kikosi cha Yanga.
Mimi namkubali Fei. Pengo lake siwezi kusema lipo kwa sababu bado tunaendelea kufanya vizuri. Mudathiri bado anaonyesha chachu ya kuweza kukabiliana na lile pengo. Hajaliziba 100% lakini anaelekea huko. Umeelewa? Uzuri ni kwamba bado tunaendelea kufanya vizuri.
Na kwa mfano sasa unapewa labda nafasi ya kusema kesho wachezaji hao wakiamka vizuri TP Mazembe atoboi. Unahisi wachezaji gani ambao kesho ungependa waamke vizuri wawe kwenye game yao?
Of course namba moja goalkeeper obvious. Alafu Farid, of course Mayele na Mudathiri.
Mayele mzee kutetema.
Yeah, kesho anatetema.
Kesho?
Mayele anatetema.
Hebu tuwazungumzie watani wenu Simba. Walipoteza mchezo wa kwanza kwa kufungwa goli 1-0. Wako na Raja Casablanca ambao kwa muda mrefu hawajatimba hapa katika ardhi ya Tanzania kucheza kwenye haya mashindano ya klabu bingwa. Ni muda mrefu. Msimu uliopita walicheza, hii misimu miwili iliyopita walicheza dhidi ya Namungo katika kombe la shirikisho pia. Unahisi Simba wana nafasi yoyote kuondoka na ushindi dhidi ya Raja?
Uzuri wa hizi game bwana, imekuja nchi na ina msisimko mkubwa, hamasa imekuwa kubwa, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea kusema la kweli, na of course Simba wamekuwa na experience na hii michuano. Kwa hiyo Raja Casablanca sio wa kuwachukulia kirahisi, lakini kwa sababu nchi ina msisimko, nawatakia heri.
Sasa kwa Mkapa huwa hatoki mtu pale.
Kwa Mkapa kesho tuombe Mungu.
Kwa tunaanzia na leo kwa sababu unajua Simba
Kesho.
kwa hiyo umeenda upande wao.
Kesho tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Na brother, kuna pambano kubwa sana ambalo litafanyika siku chache zijazo. Mkali wenu dhidi ya Koi Mzungu.
Ndio.
Ni pambano ni la ujazo mkubwa.
Pambano la ujazo, uzuri najua watu wote ni watu wa mazoezi, na pambano limekuja wakati mzuri kabisa. Najua wana mtafaruku. Baada ya mtafaruku watu wameamua waingie kabisa kwamba okay, huu mtafaruku tunaumaliza vipi? Yeah.
Kwa hiyo pale ulingoni.
Ulingoni, na moja kwa moja mimi karata yangu naitupa kwa Koi Mzungu kwa sababu nimeshamuona akifanya mazoezi mara kadhaa na najua atatupa game bora zaidi.
Ila nimemuona mkali wenu naye yuko vizuri.
Mimi sijamuona, ndio maana nasema karata yangu naitupa kwa Koi Mzungu na sikio tutaona zaidi.
Kwa mpambano utakuwa mkubwa sana. Na kitu gani ambacho kimekufanya wewe sasa useme mimi karata yangu moja kwa moja naipeleka kwa Koi Mzungu?
Kwa sababu nimemuona akifanya mazoezi na nafahamu yeye amekuwa ni mtu wa mazoezi siku zote. Kwa hiyo definitely itabidi utoe karata kwa kile ambacho unachokijua.
Ya, unawazungumziaje Fei Heroes Fighting Competition?
Kitu kizuri, najua wameshaandaa mapambano mengine kadhaa, lakini ni moja kati ya mapambano yao makubwa kufanya. Inatia hamasa kama watu wakihamasika na kuja kuwa support. Kwa sababu tunahitaji kupeana support kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine ili michezo iendelee kukua, wana michezo waendelee kupata kipato na tusimame kama nchi.
Mkali wenu anadondoka raundi ya ngapi?
Hiyo ni ngumu kusema. Hiyo ni ngumu kusema. Hiyo ni ngumu kusema, kusema la ukweli. Hatujajua pumzi zitakuwa chache kiasi gani, siwezi kusema, lakini najua anadondoka.
Naam. Mtazamaji wa PMTV, kuelekea huu mpambano mkubwa sana kati ya mkali wenu dhidi ya Coy Mzungu ambao umeletwa kwenu na Fei Heroes Fighting Competition, tegemea kuendelea kupata story kama hizi hapa hapa PMTV. Signing out.